Kama developments tu mingi tangu vile nimekuambia mi ni mgeni, so vile nilifika naona kuna difference sana, kama ma buildings unaona zina develop, sio kama za kitambo.
Anyway, gava mnashughulikia nini? Seriously. Kitu ya kwanza pesa inapotea. Ya pili mnatoa show ya kwamba ati by 2015, 2016 malapi. Mkidi wangu ashakuwa miaka 3. Sijui baada ya miaka 2 atapata iPad ama nini. Hiyo ndio ningependa kuuliza gava.
Ukiangalia most of the roads hapa imekuwa imerekebishwa, alafu unaona hizi marks kwa barabara imefanyiwa improvement. That's better.
At least mimi naweza sema upande infrastructure kabisa wamejaribu kufanya fanya hivi, kama hii barabara unaiona hapa kando hapa ilikuwanga chafu sana, lakini at least saa hii unaweza fanya biashara yako vizuri, sababu at least infrastructure imejaribu sana, imeendelea vizuri.
Mazee, sweetheart, nimekunoki vibaya. Kitu ningetaka kukwambia, hivyo ndio unavaa kila siku. Naomba hii weekendi ukuwe excess, hata mimi ndakuwa excess. Usione tu leo ni ma Wednesday, ma Thursday ni hustling tu, lakini nikipata weekendi nakuwa nimekula pesa ya chama, tutasaidiana kukula. Yeah.
Yani kama uyuko hata mimi si yuko. Na nikikuona hivi ndo naniona, ndo najiona niko alive.
Kuna vitu mob tu, kuna Kass Marathon, kuna marathon fulani pia kuna huko Chepkoilel. So kuna vitu mob tu inaendelea tu tao.
Yeah, patikana Club 11, hakuna ngeta. Kuja tuna one love. Penda mwenzako au na venye jipenda, wasikia wenzio?
Mi kitu yenye ningewashow waendelee tu kukaa na DJB na walike hiyo page ya DJB.
At least wafano wa DJB wachangamke sana, wafuatilie fuatilie vitu jamaa na okoleo. Ukisoma hizo magazini zake unapata unafunguka akili sana. Hauwezi kaa tu umelala, unajua ukilalalala kichwa unakaa mtu mwingine bande. Na hii maisha sasa inafaa mtu asome some vitu, ukiona penye watu wanaweza kusaidia unatanzuka tu.
Namsalamia sister yangu, mabros wangu na mbuye na madhi. Mbuye na madhi na makazins wote.